Mtazamaji, ni saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki hapa kwenye runinga yako ipendayo ya KTN News. Mtazamaji, bila shaka awamu ya pili ya taarifa za Leo Mashinani siku ya leo tarehe 22 mwezi Disemba mwaka 2017. Tena nasema karibu. Mie jina langu ni Nicholas Wambua. Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu na taarifa za tanzia ambapo watoto watano wamethibitishwa kufariki katika eneo la Banisa, kaunti ya Mandera baada ya kifaa kinachoaminika kuwa gruneti la ardhini kulipuka walipokuwa wakicheza. Inaarifiwa walikuwa wakifukua mchanga wakati walipoona kifaa kikukuu kabla ya kulipuka na kuua papo hapo. Waliuawa ni watoto wa kati ya umri wa miaka 12 na miaka 15. Na mtazamaji, watu kadhaa wanaendelea kupokea matibabu kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Lango la Simba, kaunti ya Lamu. Ajali hiyo ilihusisha basi la usafiri la Simba Coach lililokuwa likitoka Mpeketoni kuelekea jijini Nairobi. Abiria waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya Garseni na Witu. Haya yamejiri huku wito ukiendelea kutolewa kwa Wakenya kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani msimu huu wa sherehe. Mtazamaji, wakazi katika mji wa Thika walifanya maombi katika eneo ambalo limeshuhudia wingi wa ajali katika barabara kuu ya Thika kuelekea Garissa. Wakazi wa Kilimambogo waliungana na makasisi na wawakilishi wa utawala eneo hilo kwa maombi, lengo likiwa kutakasa eneo hilo ambapo watu 18 walifariki kufuatia ajali Jumapili iliyopita. Baadhi wamedai kuwa kuwepo kwa mapepo eneo hilo, wakisema ndio sababu ya ajali hizo kushuhudiwa. Na mtazamaji, huku shule nyingine zilipokuwa zikisherehekea ushindi wa matokeo bora, wengi katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya hawakuwa wengi wa tabasamu baada ya shule nyingi kuandikisha matokeo duni ikilinganishwa na miaka iliyopita. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf ametuandalia taarifa hiyo kwa kina kutoka kaunti ya Garissa.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi walioamua kujiunga na wenzao kusherehekea licha ya matokeo duni katika mtihani wa KCSE mwaka huu.
And I managed to score a grade of B plus with the help of my teachers, management, and parents. So this era was very difficult. The life was very difficult, but like with the help of the God, I managed to win my objective.
3 minutes remaining.
Ilivyoada, mara nyingi shule ya upili ya Garissa hujulikana kuongoza matokeo katika eneo la kaskazini mashariki, lakini leo hakuna aliyesherekea, kwani tuliarifiwa kuwa ni wanafunzi wawili pekee walipata alama ya A-. Hali hii imewatia wengi wasiwasi.
Si alama ya kawaida. Kwanza mwaka huu tulikuwa na matarajio mengi sana, labda ni majaliwa ya Mungu plus kumark walimu vile walimark, sijafurahishwa hivyo.
Okay, what God has given us will not refuse. It's a lesson we have learned that shows us we are supposed to put more effort, as our minister said.
Ingawa mara nyingi mazingira hutajwa kuchangia matokeo kudorora, lakini ya mwaka huu wazazi wanaielekeza kidole kwa serikali.
Alikuwa na matarajio mengi kwangu, lakini anasema shida ni CS. Sijafurahishwa na venye anaendeleza mtihani na kusahihisha mtihani.
Kwa njia ya simu tulisema na walimu wakuu wa shule mbalimbali na kilio ni hicho hicho.
Yote kenda kumi ni kwamba itakuwa muhimu zaidi iwapo wanafunzi, walimu na wazazi watashirikiana kujadili ni nini inasababisha matokeo duni katika eneo la kaskazini mashariki. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Na mtazamaji, tukumbuka kwamba pia baadhi ya viongozi hapa nchini wameweza kutilia doa matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2017 wakimtaka waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kutoa majibu. Jamii za wafugaji zimeitaka serikali kuundia wizara itakayoangazia maswala yanayofungamana na shughuli zao na sana maswala yanayohusu mifugo. Wanasema kuwa ufugaji unakuza uchumi wa taifa la Kenya kwa kiwango kikubwa na ni muhimu sekta hiyo kuangaziwa ipasavyo. Wanasema kuwa jamii hizo zilimpigia Rais Uhuru Kenyatta kura kwa mpigo katika uchaguzi mkuu na itakuwa haki akiunda wizara itakayosaidia ufugaji.
Markay dadkan oo kale keeni, dadkan waa dadka deeqa bixiyeen.
We are appealing to the president to create the Ministry of Pastoral Development, which will look at the pastoral economy in totality. Look at the infrastructures, look at infrastructure, health, everything. That is my appeal. I am not campaigning for any individual. Pressmen, get me correct. There are many Kenyans who are qualified to run this ministry, and the president can appoint any of them. The president, since he is in the last term, should be left alone to pick his cabinet. I don't recommend lobbying. And what I'm saying is different from lobbying. Mine, I'm saying we want a Ministry of Pastoral Development.
Na mtazamaji, jamii ya Gema kutoka maeneo ya Trans Nzoia, Kakamega na Bungoma imeisuta serikali ya Jubilee kwa kuwatenga baada ya uchaguzi mkuu. Wakiongozwa na katibu mkuu wa kitaifa Paul Kinyanjui, wamesema kuanzia mwaka 2013 hawajapata nafasi katika serikali kuu sawia na mwaka 2017. Wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kujibu kilio chao na kutishia kufanya maamuzi mbadala iwapo kilio chao hakitasikizwa.
Watoto wetu wale wamesoma hawapati kazi. Ile mambo ya minority katika katiba yetu, hakuna kazi watoto wanafanya. Na kwa hivyo ninauliza president atuonyeshe, baada ya sisi kufanya kazi gumu sana, watoto wetu wamesoma, wako nyumbani, watapata kazi namna gani? Hawapati ya askari, hawapati hata ya ofisi.
Sisi watu ambao tumetoka North Rift na Western Diaspora, kwa sisi tumeumia miaka yote. Wakati tulikuwa na President Kibaki, alimaliza miaka 10 yake bila kutuita hata mkutano mmoja kujua shida zetu ni gani. Tunapoongea saa hii, rais wetu ambaye tunampenda sana Uhuru Kenyatta amemaliza 5 years na hakuna mahali ametuita sisi kama watu ya diaspora kujua ni nini shida yetu. Sisi tumeumia sana kuliko watu wengine wowote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajali ni nini tunafanya. Tumekuwa ni kwamba sisi ni machinery, wakati ya kura peke yake ndio tunaambiwa kwamba kuna Kikuyu wanakaa huko Western, kuna Kikuyu wanakaa North Rift, lakini wakati watu wanakaa mamlaka hatupati. Sisi tunahitaji kujua tuko mikononi mwa nani.
Kama Governor Waititu wakati anasema 70% ya waandikwe wale watu wanaishi Kiambu, yeye anafikiria governor wa Kakamega, governor wa Uasin Gishu, governor wa Kisumu na governor wa Nandi atafanya nini? Tunamuuliza Bwana Waititu, mgao wetu kwa hiyo 70%, wale watu wa Kiambu wako nje ya Kiambu, mgao wao uko ndani ya hiyo?
Na mtazamaji, polisi wameanzisha uchunguzi huku huzuni ikigubika familia moja katika kijiji cha Thitha, eneo bunge la Mwingi ya Kati, kufuatia tuhuma za ulawiti uliotekelezwa na baba wa familia hiyo. Kwa mujibu wa mama yao, watoto hao wa umri wa miaka 2 na miaka 4 wanawe wamekuwa na majeraha mabaya kwenye sehemu zao za siri. Anasema alilazimika kutafuta huduma hospitalini ili kubaini kuwa watoto wake wamekuwa wakilawitiwa. Kwa sasa polisi wanachunguza kisa hicho huku wakimsaka baba ya watoto hao. Na mtazamaji, askofu wa kanisa la Anglikana Jackson Ole Sapit ametoa wito kwa Wakenya wapendane, wasamehane na wazidi kuishi kwa amani kama njia ya kuliendeleza taifa. Akizungumza huko Nakuru, Ole Sapit amesema baada ya muda mrefu wa joto la siasa nchini, njia moja ya kipekee ya kuponya taifa ni kupitia kwa mazungumzo baina ya viongozi. Pia ametoa wito kwa madereva kuwa waangalifu wakati wa matumizi ya barabara msimu huu wa Krismasi.
As we celebrate this Christmas, it should be unique the way we do it in Kenya. We know we are just emerging from a very tough moment, a very long, prolonged election, and which we have concluded. And now that we have the president and the government being set and formed, it is our prayer that now the message of Christmas, which is reconciliation, Of God to man and man to man will become a reality in our nation. And I want to urge all of us to embark on the journey of healing. Jesus came as a healer, journey of showing and demonstrating love to one another. He came because God so loved the world that he gave us his only begotten Son. We also want to demonstrate that message of reconciliation, which is the theme of Christ's coming, so that we are reconciled back to the Father and are reconciled between ourselves. And this will be our message for Christmas.
Mtazamaji, mtoto wa miaka 14 huko Samburu na ambaye pia ni yatima amekimbia nyumbani baada ya kupata taarifa kwamba alifaa kukeketwa. Mtoto huyo alipata usalama katika mikono ya Justus Leoto ambaye amekuwa akiokoa wasichana kutoka kwa mikono ya ukeketaji. Anasema kwamba msichana huyo sasa ni wa 10 kuokolewa katika muda wa miezi michache mwaka 2017. Saida Lentukunye wa darasa la 7 aliwatembelea babu na nyanyake katika likizo ya Disemba alipopata taarifa hizo za kukeketwa kisha kuozwa.
Wakati huu nimerescue wa 9 na huyu ni msichana ambaye atakuwa msichana wa 10 ambaye nimerescue, na alikuwa na mpango, familia walikuwa na mpango wa kumkeketa ama kumfanyia tohara ili apate kuolewa, na akiolewa hiyo maisha yake inaharibika, lakini yeye saizi ako pamoja na mimi. Tunaendelea kwenda kutafuta njia ya kumsaidia apate kusoma.
Nasomeanga Meru Children's Home there kwa wenye hawana wazazi. And I do come to holidays, and I came to holiday and I stay with my grandparents, and they told me that ni circumcised, and then I had a story of being married, of which in real sense I knew it's not good for my health, so I had to save my life earlier, and I thank God that nimefika pahali yenye naweza saidiwa.
Wakongwe kutoka kaunti za Kajiado na Makueni wamelaumu machifu, jamaa zao na hospitali za umma kwa kuwatelekeza, wakitoa wito kwa serikali kuu kuingilia kati. Wanasema mara nyingi hospitalini hawapati huduma muhimu za afya. Pia wanadai kutokana na uzee jamaa zao wanawaacha kujitegemea na kufanya maisha yao magumu hata zaidi. Wengi wanasema pesa za serikali kwa wazee haziwafikii. Kisa na maana ni kuwa miaka yao ni tofauti na jinsi ilivyo kwenye vitambulisho, na hivyo wengi wanasahaulika. Sasa juhudi zimeanzishwa katika kaunti hizi mbili kuunda zahanati za walio wazee katika jamii.
Tunaambiwa kwendeni nyumbani, hakuna dawa ya wazee. Wazee hakuna biashara anaweza kutoa. Unaambiwa namna hiyo, wewe kwenda nyumbani, wewe unakuwa mzee, tunataka ile unataka kuchipiwa ni wale watu wa India.
Ningeomba serikali kwa sababu yenyewe imeamua mzee ambaye ako miaka 70 na kwenda juu atibiwe bure na apewe pesa ya uzee. Wengi wao wazee hawapati hiyo pesa. Ninaomba serikali iweze kuweka mipangilio ambayo hiyo mipangilio itaweza kufikia yule mzee ako mashinani kabisa, kwa sababu kuna wazee hata hawajui kuna hiyo pesa inapeanwa ya wazee.
Mtazamaji, moja ya vipengee kwenye katiba ni kuwapa nafasi sawa watu wanaoishi na ulemavu ama watu wenye ulemavu nchini. Na mtazamaji, na kwa serikali ya kaunti ya Mombasa, hii imeonekana kuwa moja ya maafikiano yake kuonekana, mtazamaji, kuwapa nafasi simamizi watu wenye ulemavu, kama Francis Mtalaki anavyoarifu kutoka kaunti ya Mombasa.
Asubuhi na mapema tunampata Beblin Mukila akipiga gumzo afisini mwake na mtafsiri wake wa lugha ya ishara Catherine Matara. Usilolijua ni kuwa licha ya ulemavu wake wa kukosa kusikia, amewahi kushinda tuzo la urembo kaunti ya Mombasa. Ninapokaa naye mkawa ananifungulia mengi kuhusu mazingira ya siku na jinsi imekuwa safari hadi kufikia leo.
I'm given work I do here. When we have events, we have Some programs outside, I go assist, then I come back and do the clerical works. First, when I was employed, when I came to work here, I tried learning. The experience is good. I've been learning and right now I'm good. I feel like it's good.
Akihudumu kama karani, yeye na wengine kama mkurugenzi wa jinsia ya walio na ulemavu Esther Ingolo wamejipata kutwikwa majukumu yanayohusiana na utangamano na wengine.
We use village signs. Most of the other staffs use village signs. Some write down when it's difficult.
In this office, nobody looks at us as persons living with disability at all. Saa zote, if it's working, we work the same. Our output is the same. So si ati mimi nitaambiwa kwa sababu ya disability you do less. No.
Kazi yao wanaifanya vizuri sana. And in some instances wanafanya kazi bora kuliko hata yule mtu ambaye anaishi na hali ya kisawasawa.
Mwingine ni Richard Chacha ambaye licha ya hali yake, yeye ndiye mkurugenzi wa mawasiliano.
Chacha has been able so far to build a very strong team in the department. That hasn't been a challenge. Tunasafiri, anasafiri, he represents us here at Nairobi and internationally.
Kwa mfano, like me, I wear an artificial leg. On days that are hot, I am able to go home at 3 because then nimevaa mguu kwa muda mrefu, so it's bound to probably hurt, and that is not an issue.
Cha kusisimua zaidi ni kuwa anayemwendesha Beblin Mukila ni Mwachia Saidi ambaye hana uwezo wa kuongea na kutufanya kutaka kujua yeye hutangamana vipi na maafisa wa polisi.
Nilivyoingia nikiingia kwenye kazi, kitu cha kwanza, mara yangu ya kwanza nikikutana na polisi walinisimamisha, alafu wakaniuliza, wakajua, wakaniuliza kama mimi ni deaf, nikasema ndio. Wakaniambia nionyeshe driving license, nikawaonyesha.
Yes, we have met some police on the road. Sometime around Nyali, I was driving. Then there was some traffic police. They were speaking. I was telling them I'm deaf. And they didn't believe. First they said, beautiful women, they are deaf. They are deaf. And I had to show them my disability card. And I told them, you know, you have to, I was trying to explain, you have to use sign language. So they checked everything. Then we went.
Imani ya wote hawa ni kuona kuwa kaunti nyingine nchini zinaiga mfano huo na kutoa nafasi sawa kwa watu wanaoishi na ulemavu. Wote hawa bila shaka wamedhihirisha kuwa ulemavu sio sababu ya kukosa kutekeleza majukumu yako kikamilifu. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji, maafisa wa hazina ya bima ya matibabu ya NHIF inafanya ziara katika wadi ya watoto katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hii leo. Hebu tumsikize.
Currently. Others are in other ward, and they are being hosted by other partners for Christmas party. And the ones who are here as Burns unit, and we have also children for open heart surgery. We have children for specialized health care. Those are the children we have here. Yes. Otherwise, I would like the nurse who is in charge of the children to say what the Christmas, what impact it has to the children. Karibu.
Thank you.
Your name?
Thank you. I'm Roslyn Abuto, nursing officer in specialized surgery. Thank you. I'm Roslyn Abuto, nursing officer in specialized surgery. The Christmas Cheers is a part of psychosocial support. It actually helps to mentally as well as physically, and the medicines. Everything works together. So it complements the work we do for the children. We cannot manage this alone. We need help. It's a team effort. Healthcare really is a team effort. And so we really appreciate when NHIF steps in and helps us coming to celebrate Christmas. And we would wish for anyone who can help in any other way to really come out and help. Thank you.
Yeah. My name is Timothy Malusi. My name is Timothy Malusi. I'm the branch manager, NHIF Nairobi branch. And today we are privileged to come and spread the Christmas cheer to To the children in KNH. As you are aware, KNH is a key stakeholder with NHIF. We work with KNH very closely, especially in terms of reaching and providing medical health care. This is a part of our corporate social responsibility, so we thought that it's wise to come and share with the kids and just to participate in making their Christmas good. That's why we are here, and we appreciate and thank KNH for giving us this opportunity to be able to come. As we progress as NHIF, we are keen to continue rolling out more benefits to our members, and you can be sure that these kids here are benefiting from various packages that NHIF has been rolling out of late. As we go forward in 2018, we are keen to participate more, especially creating more awareness about NHIF. As you
Na bila shaka ni Krismasi ambayo imewajia mapema watoto katika hospitali ya Kenyatta. Zaidi ya mashabiki 100 wa kituo cha Radio Maisha wamepata sababu ya kutabasamu baada ya kutunukiwa Krismasi ya mapema. Mashabiki hao walijishindia tiketi za basi, treni ya kisasa SGR na watasafirishwa hadi makwao msimu huu wa sherehe. Aidha, walipata fursa ya kutangamana na watangazaji wanaowaenzi. Mabasi hayo yanaelekea maeneo ya Kakamega, Bungoma, Kisii, Eldoret, Kitale, Kisumu, Siaya, Nanyuki na Meru. Wanaoelekea kaunti ya Mombasa watasafiri kutumia SGR. Hafla ya kuidhinisha mabasi hayo imefanyika katika afisi za Standard Group mapema hii leo na ni njia mojawapo ya kusherehekea Krismasi na mwaka mpya pamoja na Wakenya.
Down low, go down low. Gidi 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 go down. Hatuendi tu ushago kama mtu, hatuendi kikawaida kawaida.
Kimalamala. Na kwa mpigo.
1, 2,
Maisha Christmas ni njia yetu ya kusema asante kama Radio Maisha kwa wasikilizaji wetu ambao wamesimama nasi tangu wakati tulipoanza Radio Maisha. Huu mwaka umekuwa sio mwaka ambao ulikuwa stable sana. Tunajua kwamba kulikuwa na mambo na siasa, mambo yalifanyika, lakini wasikilizaji wetu walisimama nasi.
We are grateful that we can be able to give back to the community and be able to give back to our fans, because our fans are the ones who help Radio Maisha build to the level that it is now.
Bila shaka pia mimi nafurahia sana kukutana na mashabiki. Unajua tena kama unajua tena redio sio kama runinga. Ni sauti tu unazisikiza, unasikia sauti za mashabiki fulani, lakini siku kama leo inakuwa ni siku maridadi kabisa, manake you can fix the voice and the body, ama sura na sauti pia unaweza pata kukutana na vile vile pia kumingle pia na wao, kuzungumza mawili matatu, kushare at the same time pia unapata ideas pia mbili tatu pia kutoka kwao ambazo maybe unaweza kuzitumia na kuweza kuboresha kazi yako zaidi.
Na bila shaka mtazamaji, tutawatakia safari njema kwa wale ambao wanatumia usafiri na Radio Maisha. Mtazamaji, kama ilivyo ada kawaida, tuwa tuna sehemu ya vijimambo kila siku ambapo tuna taarifa za leo mashinani. Hebu tazama siku ya leo.
Basi mtazamaji, kufikia hapo nasema ni asante sana kwa kujiunga nasi kwenye hizi taarifa za Leo Mashinani. Ni furaha yangu kwamba wewe unazidi kuwa mtazamaji ambao unaenzi hizi taarifa kwenye runinga yako ya KTN News. Na kufikia hapo basi naondoka, ila na kuachia taarifa zaidi kwenye KTN News. Usibanduke mtazamaji, manake tuna mengi ambayo tumekuandalia hapa wakati huu na msimu wa Krismasi. Hadi siku ya Jumatatu, mie nimekuwa wako Nicholas Wambua na nakutakia sikukuu njema kwa mapema.